Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kusieni nami naihusia nafsi yangu kunako kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tupo katika darsa lenye mwendelezo, japokuwa litakuwa na mfumo tofauti na visa tofauti, na tunakuleteni hivi visa ambavyo vimekwisha kutokea katika maisha yetu ili muweze kujifunza na kujinusuru katika yale ambayo mnayopitia katika maisha yenu. Na nakusisitiza, kama utakuwa umeona kile tunachokizungumza kimekugusa kwa namna moja au nyingine, kwa 100% au 99 au kwa uchache, ujue basi 100% inaweza ikakufikia na itakuwa ni hatari sana. 771 hiyo namba, alama kujumlisha 255 658 914 771. Hii namba inapatikana WhatsApp na kawaida, lakini pia kuna hiyo namba nyingine alama kujumlisha 255 7 40 45 80 54. Hiyo pia ni namba ambayo inapatikana. Emu piga na utuijilie bila kusita. Ondosha huo uvivu unauona unausikia katika mwili wako, njoo tuje tumuombe Allah tabaraka wa taala, na kheri kubwa zitakufikia. Allah tabaraka wa taala alikuwa akimuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam visa mbalimbali, anaambia hakika ya sisi tunakusimulia ahsana alqasas, tena visa vizuri. Tena Allah tabaraka wa taala asema ahsana alqasas, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akikileta kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, kwa sababu katika visa hivi watu wanapata ibra, watu wanapata kuzinduka, watu wanapata kufananisha yale ambayo yamewatokea wenzao na yale ambayo yanawatokea wao, ndipo wanapogundua kwamba hawako salama, wako katika hatari, wako katika maisha yaliyokuwa magumu sana. Sitawachelewesha, nataka kisikilizeni hichi kisa, kisa adhimu muadabu sana ambacho kitakufaa katika maisha yako. Ikhwani, na share kwa wale mnaowapenda ili wapate kuona, wakisaidika itakuwa ni kheri kubwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba albirru la yabla, wema hauozi, waldhambu la yunsa, dhambi haisauliki, wama yujizi bihi ma la yamut. Kwa wewe kusambaza unatenda wema, basi wema wako hautooza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kheri kwa nduguzo kama ile kheri ambao wewe unaitaka katika nafsi yako. Mama mmoja alitujilia mara mbili, mara mbili. Mara ya kwanza mwanamama yule hakutuzingatia sana, yaliyotokea baada ya hapo yalikuwa ni makubwa. Akarejea mara ya pili. Baada ya kurejea mara ya pili akapata suruhu kubwa la ajabu sana, muadabu sana, na akarejea katika pawa, nguvu, uwezo ule aliyejaliwa na Allah tabaraka wa taala pindi tu alipozaliwa. Unajua mwanadamu anapozaliwa kuna mambo kadhaa anakabidhiwa. Kabla ya kuzaliwa, miezi kadhaa akiwa katika tumbo la mamake, Allah kuna vitu anamkabidhi. Miongoni mwa vitu hivyo ni riziki yake, ina ukubwa kiasi gani. Huenda Allah amejalia wewe unaonitazama, Mungu alikujalia au alikuwekea riziki yako uwe mfanya biashara mkubwa, au uwe mwanasiasa mkubwa, au uwe mtu mwenye business zako zinakwenda, au upate cheo kizuri katika huu ulimwengu, lakini unaishia kupika vitumbua kwa dhiki na tabu ambazo zinatokana na mashaitani wa kibinadamu, mashaitani wa kisihiri, mashaitani wa kijini ambao wanakudidimiza. Inna shaitana yuidukumul faqra, hakika ya shaitani amekuahidini ufakiri. Mama huyu alipotuijilia mara ya pili, akiwa na heshima, akiwa na maumivu makubwa ndani yake, akiwa na adabu kubwa mbele yetu, akikaa si kama mwanzo, alifanikisha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza tulimpatia hii dawa. Hii dawa, jitahidi sana upate hii dawa. Kosa chochote ulimwenguni, tengeneza hii dawa, utapata kuwa na nguvu ambayo haukuitegemea katika maisha yako. Hii dawa cha kwanza inachofanya ni kuleta mukhalafa. Mukhalafa ni kuondoa lile zongo lilopigwa. Yule sheitani ambaye yupo katika mwili wako anakukontrol nyota yako, kimvuli chako, pawa yako, anatumia mtu mwingine kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Hii dawa ni ya oil, yani ni ya mafuta ambao unatumia kupaka. Lakini kuna dawa hii hapa ambayo hii dawa itakuwa ni kwa ajili ya kunywa. Ni dawa nzuri kabisa ambayo utakuwa unatumia kwa kunywa, na hii inaondoa vile vyote ambavyo vinatembea katika mwili wako ambavyo hivyo vimewekwa kwa ajili ya kunyonya nguvu, power.
Asili yako, na mtu mwingine anastarehe kule kwa sababu yako wewe, kwa jasho lako wewe, kwa kuchukua nguo zako, kucha zako, athari yako na mengineyo mengi yanayotokana na sihiri, na yeye maisha yake yanakwenda, lakini wewe kakutumia sasa hivi umebaki kama karasha, hauna mbele wala nyuma, kushoto wala kulia, akhera wanakusubiri, duniani haupo. Kila unayemfuata kutaka msaada anakupa mgongo. Hii dawa unakunywa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fi lahmi, hakika shaitani anatashakari katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Utakapokunywa hii dawa itakupelekea kuona jasho jingi, na ile sihiri itatoka ima kwa haja au sihiri ile itatoka kwa jasho jingi, na utajisikia mwepesi katika maisha yako. Lakini ipo dawa nyingine ambayo ni yenyewe ni ya fusho. Hii utafukiza ndani ya nyumba yako, lakini utajifukiza na wewe. Zipo dawa tatu ambayo ndiyo dozi kamili. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utarejea katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo hii dawa tutaanza kwa wale wenye hali ngumu, alafu kisha ukianza kuchangamka, njoo hapa Sheikh Khalifa tuje tupige kazi ambayo hujawahi kufanyiwa katika maisha yako yote. Njoo uone nguvu na pumzi ya Allah itakavyopuliza katika maisha yako. Kila kilichoharibika kitakaa sawa, kila kilichoyumba Mwenyezi Mungu atakirejesha, na utakuwa nuru yenye kukimbiliwa kama alivyokimbiliwa mwanamama huyu. Mwanamama huyu baada ya kurejea mara ya pili anatupa historia yake, na katika historia hii tutakuja kueleza kwa nini mara ya kwanza alikuja na akapuuza kisha akaondoka. Anasema mwanamama huyu historia yake ni mwanamama aliyekuwa amepata watoto wawili. Sikilize vizuri kwa ajili ya Allah. Amepata watoto wawili, wa kiume na wa kike. Watoto hawa wawili wa kiume na wa kike amewapata kwa mwanamume aliyezaa nao kwa ndoa iliyo ya halali. Mwanamume huyu alikwenda baada ya kuwa watoto hawa wawili wamepatikana, mwanamume akapata na maradhi. Baada ya kupata maradhi yule mwanamume akawa amefariki, na kama unavyojua huu ni wito kila mmoja aliyoko katika huu ulimwengu ataitwa na Allah tabaraka wa taala. Kullu nafsin dhaikatul mauti wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyama wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe minal faizin. Hapo uliposema amin. Ikhwani, mwanamama huyu akabaki, kauli yake ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabaraka wa taala, riziki ya yule mwanamama ilikuwa ikipitiwa kwa mwanamume, na walikuwa na maisha tu ya kawaida. Sasa Allah anaileta ile riziki kwa sababu ana watoto wawili. Pawa ya yule mwanamke, nguvu yake sasa ianze kutafuta mwenyewe, aanze kuhangaika. Yule mwanamama alianza na vibiashara vidogo, akawa anapikisha chakula, anapika, ikafikia mahala mwanamama yule anaweza akapika, watu wakajazana katika sehemu wanaopika chakula, na kila ukila ukishiba, Allah anatia baraka zake. Ulimi unasema lete, tumbo linasema nimejaa. Chumvi pa kwake, mashaallah, ndimu pa kwake, limao pa kwake, chakula kinaenea kizuri, mtu unakula unachanganyikiwa, hiki chakula ndo unakulaga nyumbani, lakini kwa yule mwanamama kina radha ya ajabu. Kuna wengine hata kupika hawajui, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akikupikia ni madabu adabu tu ambao hayana mbele wala nyuma. Lakini mwanamama yule akawa anawatoa wanamume wa watu, wanatoka huko wanakuja kununua chakula pale. Lakini haitoshi, ikifikia siku za sikukuu watu wanagombania kutoa maoda. Allah tabaraka wa taala akapitisha mkono wake pale, na we Allah akitaka kukupa wala hakuandiki barua, lakini kila neema unayoiona ina mahasidi kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unatakiwa ujilinde. Ndugu zangu wale ambao sasa hivi mna mali, mnafanya biashara zinakwenda, mambo yenu yanakwenda, hizo namba hiyo 771 mwisho na hiyo namba inayoishia 50 80 50, hemu zipigeni tufanye dua ya kukingeni afya zenu, kukinga mali zenu, biashara zenu, lakini tumieni hizi dawa hizi ambazo zitakufaeni katika maisha yenu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Msisubiri mambo yakaharibika. Mwanamama yule akafanya biashara, akawatoa watoto katika hizi shule zetu za serikali, akawapeleka watoto katika shule za kulipia. Mtoto mmoja anaweza ukajikuta kwa mwaka anamlipia mpaka milioni 5, achana na mausafiri. Mtoto mwingine kamsomesha Maisha yamekuwa mazuri, mwanamama anaendesha gari nzuri, mwanamama ana jumba lake zuri la kifahari, riziki inaingia, lakini amekaa kwa muda mrefu hajaolewa. Watu wakaanza kusema yule haolewi, wengine wakaanza kusema kamuua mmewe. Maana kuna watu bana, binadamu hawana kazi za kufanya, kazi yao kusema mambo ya watu tu. Wakaanza kumletea shutuma kwamba yule mwanamama kamtoa mmewe kafara, yeye ndo kapata mali. Kumbe ni pawa na nyota ambao alikuwa akitumia mmewe. Sasa Mungu kaileta kwa yule mama, na yule mwanamama anajitoa, akipika chapati watu wanagombania. Na wapo watu kati yenu mlikuwa mkifanya majambo yanakwenda, mlikuwa mnakula thumuthiri. Umekaa tu ukitoka mtoto wa kike nyumbani, unatembea katika ardhi ya Allah, kwanza mvuto ulionao, kila mwanamume atakayekuona, hata mwanamke mwenzio akikuona anapata tabu. Naam, mashallah, ipo. Kuna mtu anaweza kumtazama mtoto wa kike mwenzie akasema, Mungu anajua kuumba, mimi mzuri lakini mwenzangu kanizidi. Ni mvuto ulionao ndani. Lakini kuna wangapi wazuri wanatembea na uzuri wao, wameumbwa namba 8, namba 6, wameumbwa kana kwamba walitaka waumbwe hivyo, lakini wakitembea ni kituko. Hakuna hata anayevunja shingo wala kusalimia wala salamu wala ndoa haitangaziki. Mwanamke imefikia mahala anajitembeza ajionyeshe, mwisho anaanza kuvua nguo mwenyewe, anaanza kuvaa vijipensi, vichupi, vinguo vya ajabu ajabu anavaa, lakini bado watu wanampita. Nguvu na ile power imeondoka. Hata ukivaa baya kama mzuri mzuri tu, na unajikuta una damu ya nguo. Damu ya nguo inakuja kwa sababu uko sawa sawa. Mwanamama huyu akivaa nguo anapendeza, mwanamama huyu akipika chakula kinakwenda. Akawasomesha watoto wake mpaka kuna mmoja akampeleka India, akawa anasoma India, anasoma na mtoto wake huyu wa kike akamsomesha wanasheria, akasoma akamaliza chuo, akaenda School of Law, mtoto akapiga vizuri, akapata muhuli wake. Na huyu aliyokwenda India akasoma vizuri, kisha akapata connection baina yake yeye na Wahindi waliokuwepo kule India, wakamleta katika kampuni yao iliyokuwepo pale Arusha, ambao kampuni hiyo ilikuwa ina hisa, wamechangia hisa kampuni ya Wahindi na Wazungu, wakawa wanafanya pale katika ardhi ya Arusha. Kijana akaajiliwa, ana nafasi nzuri, mama riski ipo, watoto riski ipo, na huyu mwanasheria yuko nyumbani anadekadeka, hataki kutafuta kazi, anadeka kwa mama yake. Sasa amekaa siku moja mwanamama yule katika kupika, anasema akaja kijana mmoja mzuri, mashallah, handsome, kaenda hewani. Anasema asa ayuhibbu shay'an wa huwa sharran lakum wa asa an yaqra shay'un wa huwa khairun lakum. Unaweza ukapenda kitu kumbe ikawa ni shari kwako wewe, na unaweza ukakichukia kitu kikawa kumbe ni hatari kubwa katika maisha yako. Yule kijana baada ya kuwa amemuona mwanamama yule kwa muda mrefu aliyokuwa akifika pale na kupata chakula, yule bwana akamuapproach yule mwanamama na mwanamama akakubali. Baada ya kukubali, wameingia katika mahusiano, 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 mwisho wa siku wakaingia katika ndoa. Wamefunga ndoa tu ya haraka haraka. Jamaa akaona mimi bana, kimaisha yule mwanamama alikuwa na maisha mazuri zaidi kuliko yule kijana au kuliko yule mbaba. Alichokifanya yule kijana, kwa sababu mama ana jumba zuri, yupo tu na mtoto wa kike mwingine yuko huko anahangaika zake, yule kijana akatoka atokako kaenda kukaa kwa yule mwanamama. Maisha yanakwenda, yule mwanamama riziki inaingia, mambo yanakuwa mazuri, wanapendana sana, biashara zinakwenda, taratibu zinakwenda vizuri, hali ambayo ikawafanya maisha yazidi kubadilika. Huyo kijana kumbe alikuwa na akili yake katika kichwa, hakuwa na mapenzi ya dhati na huyu mwanamama, hasa na familia yake. Yeye alikuwa na mtu wake huko, yeye wamepanga kabisa. Kuna watu anaweza akaja anapanga kabisa na huyo mtu wake, bana, acha mimi niende pale kwa muda kadhaa, kuna kitu tutakipata, na wanakubaliana. Na ndivyo yule jamaa alivyokuwa amekubaliana na mtu wake, na akawa amekuja pale, wanaonana kivyao. Yule mwana baba akitoa shida yote, mwanamama anatoa pesa anampa. Akiwa hana anampigia mtoto wake, mtoto wake anaingiza fedha kama anamsaidia mama yake, kumbe inakwenda kwa baba wa kambo, baba wa kambo anapeleka kwa yule mwanamke, maisha yanakwenda. Ikhwani wapendwa, kwa ajili ya Allah, yule mwanababa akaanza kumshawishi yule mke wake, akamwambia, sasa mimi naishi, sina kazi ya kufanya, unaniona nimekaa kaa tu hapa, unanionaje sasa na mimi nisimame? Maana oda zilikuwa zinatoka mbali, ikifikia mahala mkoa fulani wanahitaji kwenda kupikisha chakula, basi wanatoa oda, wanalipa keshi, hata kama tena oda unazikuta ziko nyingi, na kuna wengine anawakatalia. Yani mikoa tofauti tofauti wanampigia simu, si labda wana sherehe, wana harusi, wana Idi, wana Krismasi, wana Pasaka, wana nini. Yule mwanamama anaondoka anakwenda kupika chakula cha familia, watu wanakula na wanatoa pesa ya maana, harusi sijui nini, vitu vyote mwanamama anapika, jina kubwa.
Mwanababa huyu akamwomba mwanamama asimame kwa niaba ya kumsaidia huyu mwanamama. Mwanamama akaona kweli ni kijana barobaro, anaweza kupambana, anatoka hapa na pale, nguvu anazo, ngoja nimtangulize mbele. Simu za mapokezi ya oda na vitu vingine na kauli, huku tunakwenda hii tunaikataa hii kazi, akasimamia mwanamume. Mwanamume imekwenda, lakini taratibu akaanza kujitangaza yeye, anajitangaza, anajitangaza, ikafikia mahala huku anakwenda kwa wataalamu wake na waganga, akawa na kauli akisema kitu mke wake anahisi hofu ya ajabu, hawezi kumwambia hapana, akawa anaishi katika utumwa huo. Lakini huyu mwanamume akawa akisema kitu juu ya wale wanaotaka biashara hiyo, basi watakuja hata kama wao walikuwa wameshamzoea huyu mwanamama, lakini yeye ndo akawa na sei. Lakini akatengeneza pigo kubwa kwa huyu mwanamama, hata wale wafanyakazi waliokuwa wakipika kile chakula kizuri wote akawa amewakomvisi, yeye ndo akawa wanamsikiliza na wamsikilize tena huyu mwanamama. Huyu mwanamama akawa akitoa amri, akisema hivi mambo hayawi, anajibiwa vibaya. Hii ni hali ambayo iliyomtatiza yule mwanamama, akaona hapana, hebu ngoja nitafute baadhi ya mashehe. Akaendaenda kwa mashehe. Siku moja akapata taarifa sisi tupo katika mkoa wake. Mwanamama huyu akasafiri akatoka aliko akatufata mpaka tulipo sisi, na mwanamama yule alijulikana kwa jina la Salma. Kiulizwa hichi kisa ni cha nani? Kisa cha Bi Salma. Ubini wake na wengineo huko hatutaji, sisi tunamtaja kama Salma. Salma alivyotuijilia akatuambia, akatueleza mambo yalivyo, japokuwa anasukumwa na msukumo wa mapenzi, yani kile kilichopo moyoni mwake kinachomtesa hakina thamani chochote, thamani yoyote kuliko kile kinachochukuliwa. Salma anatueleza ile historia yake, tunamwambia Salma, sikiliza, kuna elimu inaitwa firasa kayafa arruhana. Tukatumia elimu inaitwa firasa. Mtu anakueleza yuko mbali, lakini unatazama na masaa tunayozungumza leo, nyumba ngapi, sasa hivi ni saa ngapi, huyu anachozungumza juu ya mtu fulani, je, huyu mtu fulani nia yake iko vipi kwa huyu mtu? Tukazungumza na yule mwanamama tukamwambia, mwanamama nisikilize, kama unaweza kwenda kumuacha huyu mwanaume leo aendelee na maisha yake, kafanye hivyo, na rejesha kampuni yako katika milki yako, rejesha kila kitu kwako, alafu tuje tufanye dua hapa tukupe kile ambacho kilichochukuliwa na kupotezwa katika maisha yako. Ndugu zangu, mwanamama yule tulimtolea hizi dawa. Hii ni dawa ya oil. Ni dawa ambayo inafanya mukhalafa. Mukhalafa ni kutenganisha, na katika sihiri kuna sihiri za namna mbili. Kuna sihiru edakhiria wa sihiru alkharijia. Kuna uchawi unaotembea ndani ya mwili wako, yani sheitani amepandikizwa katika mwili wako ambaye anakwenda na wewe popote utakapokwenda. Kuna wengine anaweza kafika sehemu ndio yenye mafanikio, anapadharau, au nafsi yake inakuwa nzito, au kuliendea jambo linakuwa zito, au anaweza kapiga simu mara tatu mara nne asipopokelewa anaona anakata tamaa. Kumbe huenda yule unampigia kama ni shekhe, simu zinaingia hapunziki, na kadiri unavyopiga wewe itafikia mahala utampata na utapata kile unachokihitaji, kwa sababu haya mambo yanahitaji jitihada. Sehemu ambazo unazoziendea hasa zinahitaji ugumu, kuna ugumu, lakini sayajalu Allahu ba'da al-usri yusra. Allah amejalia katika kuhangaika kwako ndo kwenye mafanikio. Hapo ambapo unapoona ni pagumu kufika, basi pambana, utafika. Yule mwanamama tumemtolea dawa hii inayofanya mukhalafa, kile kilichopo nje kharijia kisiweze kuingia tena ndani yake, na kumpa dawa hii ya kunywa kilichopo ndani yake kiweze kutoka. Ni dawa mujarabu sana, muadabu sana. Kama utahisi nyota yako, nguvu yako, pawa yako imeondoshwa, hii unatumia kwa ajili ya kurejesha kwanza ile kuwa yako, nguvu yako, mambo yaende, alafu kurejesha nyota na mengineyo. Tunakutana chini, tunafanya kazi hii inakwenda kuziwia hii dawa. Kama mtu anaendelea kucontrol kile kitu chako kinarejea, alafu tunakipa power, mambo yako yanakwenda. Ni dawa mujarabu, na ziko dawa aina tatu, na ni dozi ambayo sitamani watu wakose. Yani pambana, uko mkoani utasafirishiwa dawa hii popote utasafirishiwa. Kama uko Dar es Salaam, diriva tutakueleza inakufikia vipi na maelekezo utapewa. Hii ni dawa ambayo watu hawatakiwi kukosa, na alhamdulillah zipo pisi chache tu, yani hizi dozi ziko pisi zaidi ya 200, yani ni pisi 200 tu kwa dozi, yani dozi 200. Kwa wakipata watu 200 imeisha. Sasa utaangalia watu wana comment wangapi, watu wana viewers, wana viewers wangapi. Watu pigania uzipate hizi dawa, na zikiisha ni agharabu sana kuzitengeneza kwa sababu ziko chache. Yule mwanamama baada ya kumweleza ile hali, sukumu la mapenzi likamwingia. Yule mwanamama alinyanyuka, ndugu zangu, akenda. Alivyokwenda mwanamama yule hatukumuona kwa muda kadhaa, ndio amerudi sasa hivi, ndio anatupa historia. Anasema shekhe, baada ya kwenda siku ile ile Usiku, kwa sababu yule mwanaume ilifikia mahala baada ya mipaka yote kuwa ameitengeneza, akawa ametengeneza kampuni nyingine ambayo yeye anatumia kampuni yangu, lakini watu wanapika kwa wanapokea oda, watu wanapika kwa siri, vyakula vinakwenda, mimi riziki ikapungua, akaunti ikawa haiendi tena, mambo yamekuwa tafarani, kila ninachokifanya hakiendi, nikitaka hata kumwazima mtu hanisikilizi, lakini yeye akija akimwambia yule yule mtu anatoa pesa, lakini akawa yuko sehemu nyingine, na nikaanza kusikia skendo kwamba ni mtu wa wanawake sana. Nafikiri mnajua kuna wanaume mwingine anakuja kwa maneno mia kidogo. Kuna wengine hawawapendeni, wengine wanafuata mlichonacho ndani yenu. Ngoja nikae vizuri. Kuna mwingine hakupendi, anafata power, kimvuli chako, nyota yako ina maajabu makubwa ambao yeye kwa lile tendo la ndoa ambalo unampatia, basi unampatia zaidi ya almasi, au unampatia zaidi ya dhahabu, au unampatia wanasema madini adhimu kabisa, tanzanite, ughali wake. Wewe unampatia yeye, anakupa makaratasi, anakupangia nyumba, anakupa viposho vya kusoma soma chuo, wewe unaona unafanya la maana, ngoja akishakuchukua kabisa uondoke, ubaki karasha linalotembea katika maisha haya na uhangaike mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama anafika nyumbani, katoka kwetu, simu ya yule mwanaume inapiga. Yule mwanamama anapokea, yule mwanaume anamueleza ya kwamba nisikilize, si unajua kwamba mimi na mwanangu huyu mzee huyu anakuja kwa huyu mwanamama, naye alikuwa na mtoto wake mmoja, na huyu mwanamke yeye ana watoto wake wawili. Anamwambia si unajua na mwanangu mwanetu yule fulani? Akamwambia yeye bana, nimepigiwa anaumwa sana na mamake amehangaika sehemu tofauti tofauti, lakini hajapata mtaalamu wa kumsaidia kwa sababu hospitali imeshashindikana. Je, wewe una mtaalamu yoyote au una mwalimu yoyote ili nimpeleke huyu mtoto? Yule mwanamama pale pale akastak, akajiuliza kwa nini mimi nimetoka kwa shekhe leo na anajifanya hapa katikati amekata mawasiliano, kwa sababu si unajua mtu akipata anachokitaka wewe ndio unakuwa unampigia sana kuliko yeye anavyokupigia. Leo kitu gani kimemkuta mpaka huyu mtu akawa anatamani mimi nimtafutie mtu ampeleke mtoto wake? Mbona haijawahi kutokea na mimi sio mtu wa mambo hayo. Unajua kuna watu wenyewe dua kwao haifai, kumwomba Mungu haifai, mpaka yamkuta akishamfika hapa shingoni anataka kumuua ndo anaanza kuhangaika mashariki kaskazini. Ndio mwana mama huyu ilivyokuwa. Akashtuka akasema sije ikawa kasensi, labda mimi nimeenda kwa mtaalamu au kuna mtu amemwambia, sasa anahofia kwamba atakwenda kwa ule mtaalamu, hemu acha nipotezee. Akamwambia bana, hapana, mimi huyo mtu simjui na maisha yangu mimi sijawahi kwenda kwa mtaalamu. Mwanamama yule akawa anakaa anabembeleza penzi. Kumbuka hana kazi tena, kazi ishachukuliwa, maisha yanakwenda. Mwanamama yule, mwanaume yule anafanya kazi baada ya kugundua kwamba mwanamke amemkatalia yeye, alifanya safari akarudi pale nyumbani. Baada ya kurudi pale nyumbani, yule mwanamama akamwambia bana, mimi nataka kufungua duka hili la kuuza vyakula, kuuza vitu kadha wa kadha, kwa sababu wewe mke wangu hauna kazi, naomba basi wewe unajishikiza pale katika hilo duka, alafu mimi niendelee na kufanya shughuli zangu ambazo za kuendesha maisha na vitu mfano hivyo. Kama swala hili la chakula limekuwa kubwa, watu washanielewa mimi. Mwanamama akakubali. Basi yule bwana akalifungua lile duka. Baada ya kufungua lile duka, kabla yule mwanamama hajaenda dukani pale, yule mwanamama alikuwa anaishi na mama yake mzazi. Nisikilize vizuri hichi kisa na kipeleka haraka kwa sababu hii ni kamera na wengine bando zenu zinakuwa ndogo, ndio maana tunakwenda haraka haraka katika kisa hiki. Mwanamama huyu alikuwa anaishi na mama yake ambaye ndiyo bibi, umri umeenda, lakini ndiyo bibi wa hawa watoto wawili wa kike na huyu mwingine, huyu anayefanya kazi kwa Wahindi na huyu mwanasheria, lakini yeye ndo anakuwa mama mkwe wa huyu jamaa ambaye anataka kumfungulia mke wake duka. Tazama, wewe ndio ulikuwa na biashara na kampuni, mambo yamegeuzwa, alafu yule mwanaume anataka, kwa sababu wewe hauna tena kazi, kazi zote kazichukua yeye, anataka kama kukufadhili eti yeye ndo akufungulie duka upate kazi ya kufanya. Na mwanamke bana, unajua wanawake wengi mnatumia hisia, mtumia akili. Hatuwatukani wala usije ukajisikia vibaya, yani hisia zenu ni nyingi. Lakini ogopa mwanamke anatumia akili. Siku akitumia akili, wewe mwanaume unaocheza na mwanamke ukimwambia njoo anakuja, inuka anainuka, lala analala, ruka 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 ruka, kataa shule anakataa, umemdanganya danganya huko ana mapenzi, kwa sababu hisia zake zinamsukuma na amekupenda, umechota kitu kikubwa katika maisha yake. Siku akiamua kutumia akili, utamtafuta kwa udi na uvumba, hauwezi kumpata tena, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana msimamo katika maisha yake kama mtoto wa kike. Ana msimamo. Sisi wanamume hatuna msimamo. Hawa Viumbe Allah amewaumba na wana msimamo kweli. Mwanamama huyu bado akatawaliwa na hisia, akamwambia mmewe amfungulie. Wakati amemfungulia akamwambia, lakini bado usiende, subiri tumtafute mtu tumweke. Akamleta mdogo wake, akawa anafanya kazi katika lile duka. Lakini yule mdogo wake kila akienda katika lile duka akirudi anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, mpaka huyu shemeji yake akawa anamwambia, vipi, unawaza nini? Naambia dunia ina mambo makubwa, lakini achana nayo, ni siri tu. Mwisho wa siku yule mdogo wake, mdogo wa mwanaume, akafunga lile duka, akamwambia bana, tafuteni mtu mwingine. Akaondoka, akaletwa mdogo wake mwingine wa kike, analisimamia lile duka, kiasi ambacho mwanamama akamwambia, kama wadogo zako wanashindwa kukaa, mimi nimlete mdogo wangu, au kama imeshindikana mdogo wangu kukaa, nikae mimi, kwa sababu duka umenifungulia kuhusu. Asema kuna kipindi nitakukabidhi, utakaa kwenye hilo duka. Wakati mwanamama wanapanga utaratibu wa yeye kwenda kukaa kwenye ile duka, mama yake mzazi anaumwa na ameumwa siku 3 tu, yule mwanamama akafariki. Duka likafungwa, msiba ukaendeshwa, umri umekwenda na uzee, wakazika. Baada ya kuzika, siku moja usiku, na kwenda katika hichi kisa ili tumalizie, siku moja usiku yule mwanababa amechelewa kurudi, na bahati nzuri funguo alikuwa nazo. Amerudi kama saa 7 za usiku, mazishi weshazika. Yule mwanababa amefungua milango, kaingia chumbani. Baada ya kufika chumbani, sasa wana kawaida akishafika anamwamsha mkewe, mkewe anakwenda kuandaandaa chakula ili jamaa apate kula. Amefika amemwamsha mkewe, unajua lile lepe la usingizi, mwanamke anakurupuka usingizini, anamtazama na kawasha taa, anamtazama mume wake. Alichokiona ni jambo la ajabu, lilimfanya mwanamke yule akapiga makelele kiasi ambacho mpaka majirani wakaamka, wanakuja kugonga, kuna nini? Jumba ni kubwa, lina geti, lakini majirani walitoka wanakuja kugonga, kuna kitu gani? Na tuishi vizuri na majirani, maana kuna mijitu inaishi na kisirani, jitu linaingia katika nyumba yake, haujui majirani. Mtume aliwazungumzia mpaka Mtume Jibril aliwazungumzia na kumsihi Mtume mpaka akaisi hawa majirani ni kifa watanirithi. Jirani alivyokuwa na thamani yake, wamesimama wanakuja getini kugonga, ukelele aliyopiga yule mwanamke kiasi ambacho yule mwanaume anamwambia, kitu gani umekiona mpaka unapiga kelele hizo? Akasema hapana, nilikuwa naota ndoto mbaya. Kitu gani alichokiona yule mwanaume? Baada ya kushtuka usingizini, anamfesi mme wake tena, anasema nilimuona vizuri, wala sio kwamba ilikuwa ni usingizi, nimeinuka kabisa, nimekaa namtazama mme wangu, naona mme wangu zimegawanyika na sura mbili, upande wake wa kulia ni sura yake, upande wake wa kushoto ni sura ya mama yangu ambaye tumemzika siku 3 nyuma. Anasema nilipiga ukelele kiasi ambacho haja ndogo ilitoka pale pale kitandani, na kuanzia siku hiyo ndo nikaanza kukumbuka maneno yenu, na ikawa sasa ananibana baada ya kuanza kuona baadhi ya vitu na ule ukelele iliyopiga kama alisensi kitu, akawa ananibana nisitoke, kiasi ambacho mashehe kuja tena hapa kwenu ilikuwa mtihani, na hata leo nimejikusuru kweli mpaka nimekuja. Anasema baada ya tukio hilo mwanaume ndani akawa anapaogopa. Amekaa ndani ya mwezi mzima, yule mwanaume naye akawa anaendelea na shughuli zake. Siku akija hata tendo la ndoa mwanamke hisia hana, akimlazimisha ni kama anambaka tu, hakuna kinachoendelea. Mwanamke akawa na hofu kubwa, wasiwasi, hata mlango ukiupiga vizuri. Sikiliza, maradhi mengine mpaka anakuletea huyu mtu, mwanaume anaweza kukua au mwanamke anaweza kukua, maradhi anampelekea mpaka moyo, ukifunga mlango kwa nguvu analipuka moyo, jasho linamtoka na nguvu zinamwisha, kiasi ambacho mwanamke akawa na wasiwasi, anahisi kama anakaa na mtu. Kuna watu unaweza ukakaa ukawa unahisi kama kuna mtu mwingine amekaa karibu yako, au ukahisi kuna mtu anakuita, au ukahisi kama umelala kitandani unalala na nyoka, au unahisi unatembea kama utembei katika hii ardhi, unahisi kama chini kuna lisponji, au unahisi ganzi katika mwili wako, au unahisi kuna kitu kizito umekibeba katika mgongo wako. Hizi dawa zinakufaa sana. Hii dawa inafanya ile kharijia inaondoka, haiwezi kuingia tena. Ni dawa mujarabu sana, muadabu sana, ni ya mafuta, unaitumia kupaka asubuhi na jioni, inaondosha vitu vibaya na inaleta mvuto, nuru na muonekano uliokwisha kupotea. Alafu unakuja kwangu, tunavuta kile ambacho kilichokuwa kimechukuliwa na kumuomba Allah tabaraka wa taala kukupa kinga. Na hii ni dawa ya kunywa ambayo ni dawa utaitumia kwa kunywa ile dakhiria ya ndani sasa, ambayo ni sheitani ambaye anapita kupitia mishipa yako ya damu anaondoshwa. Na kuna dawa ya kufukiza, unafukiza sehemu zako za biashara, unafukiza katika nyumba yako, unafukiza katika ofisi yako, na mambo yanakuwa mujarabu. Yule mwanamama akawa na wasiwasi wa ajabu, ndo mambo ya watoto wake yanaharibika. Sikilizeni nyinyi, nikwambieni ukweli. Mtu mmoja katika familia inaweza kawa sababu ya kuharibika kwa maisha ya watu.
Huenda kuna libibi lenu huko lilopita lilikuwa chawi. Nyinyi watoto mmekataa kubeba ule uchawi. Sasa mnasibiwa, mambo yanaharibika kiasi ambacho mpaka mmoja wenu ajitolee kafara kwenda kubeba lile zigo. Njooni kama mmejua hayo mapema, tumwombe Allah. Mna neema kabla hazijaharibika. Una mwanamume wako ukiguna kaitika, haujaomba kapewa, kakupa, muda wake ni wa kwako, anagawa muda wa kazi na muda wa kuspend na wewe, anakupa raha ambazo. Njoo tutengeneze mahusiano yako ya dumu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejalia mitihani katika ulimwengu kiasi ambacho ulimwengu haukai katika hali moja, inaweza ikabadilika tu kutokana na watu ambavyo jinsi walivyokuwa wabaya katika ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao mjabahatika kuingia katika imani hii ya dini ya Kiislamu, kukatokea vurugu kwa huyu mtoto wa kiume anayefanya kazi kwa huyu Muhindi, Muhindi ambaye yeye katengeneza baina yake yeye na huyu mzungu wana asilimia wana hisa sawa katika kampuni. Huyu mzungu na huyu Muhindi wakagombana. Lengo unatafutwa wewe, lakini wanapigwa watu wa juu. Hapo nyota na nguvu inanyang'anywa, inatolewa kwa mama, inatolewa mpaka kwa hao watoto. Yule kijana baada ya mzungu na huyu Muhindi kuwa wamegombana, ikabidi huyu Muhindi auze hisa zake zote kwa yule mzungu. Muhindi kabeba hisa zake, katoka zake Tanzania, karudi kwao. Wafanyakazi waliokuwa chini wa huyu Muhindi, yule mzungu akasema siwataki wote, wote wakaachishwa kazi. Mzungu akatafuta watu wengine, kijana ikawa ana hali ngumu. Jamani, sijui nikwambieje, ni historia ndefu, lakini kijana alihangaika mpaka kurudisha mpira kwa kipa. Si unajua kuna kipindi unarudisha mpira kwa kipa, yani inafikia mahala haujajenga, unawaza nyumbani si tuna nyumba, hauna biashara, mamangu sana biashara kule, ngoja nirudi nikasimame. Unatafuta kazi, nahangaika vipi, ngoja sasa. Unapanga kurudi nyumbani, na nyumbani mama tayari kaisha ya haribu kwa sababu ya mapenzi ambayo hayajatengenezwa future yake baadaye. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanatazama mtu anayetaka kukuoa au unataka kuolewa kwake, ili mambo ya balance yakae sawa, na unamtengeneza mtu. Jamani, ni kumuwahi unayempenda ili mambo yakae sawa sawa. Watu wanawahiana. Kijana anarudi nyumbani, anamkuta mama na hayo mazogo, hana mbele hana nyuma. Mwanamume naye tayari baada ya kugundua kwamba haya mambo yameanza kuharibika, akawa haji nyumbani, mambo hayaendi. Kijana yule mwanamume kaenda kakaa huko, kamchukua na yule mwanamke, wanaishi naye. Huyu mwanamke amekaa katika nyumba yake, dili tena hazipo, anaombaomba. Mtoto wake ambaye aliyekuwa ndo msaada naye kaachishwa kazi, karudi nyumbani. Wapendwa kwa ajili ya Allah, yule mtoto wa kike yeye alikuwa hataki kufanya fanya kazi, akaanza kutafuta, akipata kakibarua siku shilingi mbili tatu. Siku moja wamekaa nje wanazungumza usiku, mtoto wa kike kawasha gesi. Baada ya kuwasha gesi, katenga maji. Yale maji vimewaka, vimeungua, nyumba inalipuka, nyumba yote ikawaka. Hawakutoa, nisikilizeni, hawakutoa hata nguo, jumba linawaka. Jamani, unaweza ukashangaa ukaona kama nakusimulia tu. Mioto mingine si mioto, watu wanatafuta sababu za mioto lakini hawapati. Jambo linaanza kama mchicha, mwisho linakuwa mbuyu. Moto umewaka mkubwa sana kiasi ambacho hawakutoa chochote ndani ya nyumba. Wanahangaika, yule mwanamama wa majirani wamekuja, na unajua nyumba ikishaungua sio ya kulipia, mavio yanapasuka, mbao zinawaka, jumba linabaki gofu. Wakatolewa pale, wakaenda kukaa kwa ndugu yao mmoja, na akawapa chumba kimoja. Kiasi ambacho mambo yalivyozidi kuwa magumu, huyu mtoto wa kiume hawezi akakaa na mama yake na dada yake chumba kimoja. Ikabidi arudi katika lile pagala lililoungua, akatengeneza chumba kimoja, anaweka limlango la mbao, anakuwa analala katika kile chumba. Asubuhi anakwenda kule anashinda, jioni anarudi kwa huyu mwanamama. Mwisho wa siku huyu mtoto wa kike ni mwanasheria, mambo yakabana. Mwisho wa siku akamwambia mama, naomba niende Omani nikafanye kazi za ndani. Yule binti anafanya utaratibu, anapata mtu anamsaidia, anakwenda kufanya kazi za ndani, alafu akampata bosi hana huruma. Mabosi ambao mpo Omani, hao ni binadamu wenzenu, wahurumieni, wapeni na nyinyi Mungu atakupeni, wakatengeneze maisha yao. Kuna mtu unafika huko unamng'ang'ania hata huo mshahara. Kuna wengine wanakwenda kufanya kazi hizo nchi za nje kama Omani au wapi, sisemi watu wote, kuna wengine wanapata matajiri wazuri, lakini unakwenda kufanya kazi, lakini yule mtajiri anatazama, anaona uchapakazi wako ni mzuri na tageti zako miaka 2 ndio mkataba wako, ili asikukose ule mshahara. Hata kama anakupa mkubwa, ule mshahara unakuwa haufanyi kazi, utajikuta ukiupata ndo linatokea tatizo lile, linatokea tatizo hili, unautumia ule mshahara.
Kiasi ambacho yale malengo uliyoweka miaka miwili kurejea nyumbani kufungua biashara, ukirudi nyumbani kutembea ule mwezi mmoja uliopewa kwa miaka miwili, hauna chochote ulichokifanya we mwenyewe bila kuomba, unampigia bosi wako narudi. Bosi hataki kutafuta mfanyakazi mwingine, anakupiga tu we chombo. Na hapa Tanzania pia wapo watu wanatengenezwa, wewe unafanyaga kazi we, kumbe umepigwa chombo. Kesho kesho kutwa nitapata, nitafanikiwa, kesho kesho kutwa, kumbe huyu tajiri yako ndo kakupiga, uendelee kung'ang'ania pale ukae kama msukule, kwa sababu kazi zako zinakwenda vizuri, akuachii wewe kutoka, na kwa sababu una kisimati cha riski. Kwa nyinyi ambao mnafanya kazi, jitengenezeni na watengenezeni yao mabosi wenu. Hapa ni kutengenezana, maisha haya ni kuwahiana. Wewe kaa tu inshallah. Utajua Mungu yupo kweli, na inshallah itakutokea pabaya. Maana siku ya kiyama Mungu anakuambia nilikuwepo hukuniomba wala kunitafuta. Dunia nilipanga kwa utaratibu ule. Muombeni Allah akunusuruni, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mtoto anaishia kwenda kufanya kazi, kijana anabaki ana hahaha, mwanamama ana chumba kimoja, hana pa kwenda. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama ndo akili inamwijia, ala, kuna yule shehe, lakini kuna lile duka langu. Yaani hapa katikati lile duka limefungwa na duka lifunguliwa yeye. Yule mwanamama kabla ya kuja kwetu, akili ilomfanya aje kwetu, alinyanyuka siku hiyo akaenda dukani kwake. Sikiliza kisa hiki namalizia, dukani kwake alikuta nini? Mwanamama amefika dukani kwake, kafungua, kakungunta vitu vizuri, kapanga vitu vizuri. Alivyofungua tu lile duka, ghafla anatazama mbele, anamuona mama yake mzazi yule aliyekufa na kumzika. Mwanamama akatoka mbio, kachanganyikiwa. Wewe ukutane na marehemu aliyekufa utafanya nini? Na huyo marehemu mwenyewe anakuja anakwambia niambie unachokitaka nifanye. Akakimbia akarudi nyumbani. Watu wakaanza kumuona kachanganyikiwa, wanamfunga kamba, wanataka kumpeleka Muhimbili, anawaambia mimi mzima, hebu niacheni. Ndio wakamsisio, akawasisiwa, wakamsikiliza, wakamwacha. Kakaa akamhadithia mtoto wake, lakini akasema hebu ngoja niende tena. Akaja akamuona tena mama yake, bado ana hofu. Mpaka mara tatu amepata ule ujasiri, akasema mara tatu sasa nataka niende nikaone yule mwanamama anafanya nini pale, na wakati ameshakufa na nimemzika mamangu. Mara tatu anakwenda akafungua lile duka, anasema nataka nikae mpaka jua lizame nione mwanamama anafanya nini hapa. Yule mwanamama amekaa pale dukani, anamuona mama yake. Yule mwanamama anakuwa anahangaika kwa baadhi ya wateja, labda kuna mteja anapita zake barabarani, hata mpita njia tu. Yule mwanamama yule aliyoko dukani anamuona mama yake anakimbia, anamfuata yule mteja, anaanza kama kumshawishi na kumvuta yule mteja aje pale dukani. Yani kuna nguvu ya ziada yule mwanamama anaitumia, na mateso anateseka kweli yule mwanamama, maana akiona huyu hajaelewa anamfuata yule, na kweli wateja wakawa wanakuja pale dukani, anauza anauza, mwanamama anahangaika anahangaika, jasho linamtoka. Huyu binti alivyoiona ile hali alikuwa analia mpaka anakauka. Watu wengine wakienda pale dukani hawamuoni yule mwanamama. Kwa mfano wewe ni mteja, ukiwa unatembea au unapita tu barabarani, wakati unatembea unahisi kuna nguvu inakwambia bana, pale kuna kitu nilikuwa nakihitaji muda mrefu. Afu akili hata ukivuta, kwa nini kitu gani nilichokuwa nakihitaji pale, hata akili haikupi, lakini unajikuta unakwenda tu katika lile duka, unafika unanunua kitu chochote, unaondoka, ili mradi tu lile duka liuzwe. Kumbe yule mwanaume ndio alichokuwa nakifanya kile baada ya kuwa amemuondosha mwanamama wa huyu. Watu wanajua wamekufa, kumbe mwanamama anatumikishwa kama msukule. Je, wewe umekaa hapo, je unatengenezwa kuwa msukule? Je, maana unaweza ukakaa ukawa unaumwa, unajihisi ndo mapenzi, tokeo umekuwa naye wewe unaumwaga tu, kumbe unakaribia kutengenezwa msukule ili watu maisha yao yaende. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama kila akijaribu kumsemesha mama yake, mama vipi, mbona hivi? Mwanamama yeye anahangaika, jasho linamfumuka, yani sawa sawa wewe utoke. Na sio kwamba yule mwanamama anakuwa na nguvu ya ziada, ni hivi hivi unavyoona kama kawaida anateseka. Ni sawa sawa wewe uanze kutoka kuanzia asubuhi unahangaika kupeleka wateja kwa mtu mpaka jua linazama. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanamama yule, anahangaika. Yule dada akalifunga lile duka akasema, wallah wa billah, sitorejea katika duka hili mpaka kiyama. Yule mwanamama akarejea akatufata sisi, nikamwambia nilikwambia njoo, lakini ukaona kwamba kana kwamba sisi hatuna maana. Jamani, hemu njooni tutafuteni kwa nguvu kubwa. Lakini pia vile vile location yetu kwa sasa hivi ambapo tulipo, kokote uliko, sisi tuko Kigamboni. Kokote uliko Tanzania na nje ya Tanzania, tupo Kigamboni. Ukiona simu yako unayopiga haipokelewi kwa wakati, fanya kitu kimoja, amka asubuhi, hakikisha umefika darajani. Darajani au sehemu moja panaitwa Mnadani. Sawa sawa, Mnadani. Ukishafika Mnadani pale, Kuna bajaji zinazotoka feli zinakwenda Kibada, zinatoka feli zinakwenda Kibada. We chukua bajaji, mwambie yule mwenye bajaji akushushe njia panda ya Kisota. Ukishashuka njia panda ya Kisota, chukua bodaboda, mwambie yule bodaboda, bana, nataka niende E4 au nataka niende majumba ya Wachina. Ukishafika hapo E4 majumba ya Wachina, tazama mkono wako wa kushoto, utaona kuna tanki moja kubwa sana la maji ambalo lipo mkono wako wa kushoto. Basi lile tanki la maji liweke mkono wako wa kushoto, alafu tembea, utaona kuna ukuta, alafu utaziona kuna nyumba zinafanana, alafu mkono wa kushoto utaona kuna barabara, kuna nyumba ina majani, kuna eneo lina majani majani mengi, mkono wa kulia kuna gorofa, nyumba inayofuata yenye geti jeusi, humo ndo unakwenda kumpata Sheikh Sharifu Makarama au Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Gonga hapo, ingia ndani. Namba za simu kama zikiwa zinasuasua katika kupokelewa, kwa sababu watu ni wengi sana wanaopiga, unaweza ukapiga ukajikuta wewe ume nani. Lakini pia katika darasa yetu hapo tutaweka sehemu ambayo uta request. Yani wewe uko kokote Dar es Salaam, nataka kwenda kwa shekhe, basi unaingia tu unachukua ile jina, watu wetu wa kamera wataliweka, una request pale, unakuja mpaka maeneo hayo. Ukishafika pale utakapo request katika hiyo shule, utakachokifanya shule yako itakuwa ni mkono wako wa kulia, alafu unafanya kama unarudi nyuma kutafuta E4 kwa watu utakawaona hapo. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni nyumba ambayo ipo kwenye kona hapo hapo ambapo mbele yake kunakuwa kuna gorofa. Basi hapo utaona kuna geti jeusi, utaingia ambapo ipo mkono wa kulia na utakuwa umepokelewa. Lakini darasa zinazofuata tutakuelezeni lini tutakuwa tuna dua ya pamoja. Kila Jumapili tutakuwa tuna dua, watu wanatoka sehemu mbalimbali, tunafika kumuomba Allah tabaraka wa taala. Wewe una nini kuja kukaa na sisi afu kumlilia Allah kusema ya Rabbana ya Allah ya Rabbana ya Allah ya Rabbana ya Allah ya Qaharu ya Allah ya Rabbana ya Allah ya Rabbana ya Allah. Bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula. Unaitikia amin. Alladhi la ghayata lahu wala muntaha lahu fi samawati ula. Amin. Unamwomba Allah tabaraka wa taala. Bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula. Amin. Alladhi la ghayata lahu wala muntaha lahu fi samawati ula. Amin. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajharu bil qawli fa innahu ya'lamu sirran wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Allahul azimul azimul udhama daimun nu'amai qahirul a'da. Ya Rabbana ya Rabbana ya Allah ya Rabbana ya Allah. Hapo umeshika dawa yako hii, dawa mujarabu muadabu sana. Wale ambao jamani mnahangaika na maisha, mambo hayaendi, kila unapoomba kazi mambo haupati, wengine wanapata, njoo ndio nuksi yako kwa hii dawa. Wale ambao mambo yenu hayaendi, hampendeki, mshaanza kuchukiwa, njoo chukue hii dawa. Na inshallah ipo dawa ya tatu ambayo ni fusho, na inshallah katika video yetu zitakuwa zinaletwa dawa hapo, lakini pia kutakuwa kunaletwa location ambayo pale ukienda ukikliki inakuleta mpaka hapa tulipo. Mwenyezi Mungu atujaze kheri. Mwanamama yule tukaja tukampa hizi dawa. Mwanamama hizi dawa tukamwelekeza lile fusho akachome sehemu yake ya biashara. Tukamwambia amtake Mwenyezi Mungu istighfari kwa sababu hilo jambo hakulitaka yeye. Astaghfirullah. Tukapiga dua. Tulivyopiga dua, ndugu zangu Waislamu, kilichotokea yule mwanamama duka lake akaenda akalifungua tena. Siku anatuambia, shekhe, twende wote tukafungue duka. Tukaenda tukafungua duka. Kila nikikaa unaona uoni kitu, anasema shekhe, anaweza akatokea tena. Alinishindisha yule mwanamama kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku tatu.
Tumekaa alivyoona shwari, mwanamama akaanza kukaa, biashara ikaanza kurudi, aliyepewa kapewa bana, usimnyang'anye. Mwanamama akawa muoni, na yule jamaa baada ya kukaa siku tatu pale anafanya kazi zake, yule jamaa anampigia simu yule mwanamama. Sasa namba ngeni anapokea, yule mwanamama anamwambia umenifanya nini? Huyu mwanamama anasema kwani mimi nimekufanya nini? Anasema mimi nimeota ndoto. Nimeota ndoto mimi napata ajali, nasafiri naenda Arusha, nimepata ajali kubwa, wewe upe juu ya kilima, badala kuja kuniokoa wewe unafurahi, unaniacha mimi nakufa. Ndo roho hiyo, hata kama mwanadamu nimekosea, lakini sio hivi. Yule mwanamama akasema bana, cheza na maisha yako, wewe unajua kule, sisi tunajua huku. Ndugu zangu, njoo kwa wale walokutesa, wewe wenyewe wanajua kule, sisi tunajua huku, njoo tukuonyeshe huku ili ukutane naye kule. Aliye juu usimsubiri chini, kama kakushusha wewe mpandie huko kwa juu na wewe mporomoshe. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama biashara zake zikarejea, na yule jamaa kweli akaanza, mara gari yake imepata ajali, mara mke wake yule kamkimbia, akarudi kwenye dhiki. Mwanamama akarejea katika uwartani wake, akawa doni. Mwanamama mpaka sasa hivi tunavyozungumza, chochote tunachomwambia anatekeleza, kwa sababu riski anayo, watoto wake wamepata kazi, yule walioko Omani amerejea, amekuwa mwanasheria mkubwa. Tuna jambo letu lolote tunampeleka mbele, bana, kesi hii tusimamie, mashallah, na anasimama bila kumlipa, kwa sababu tumefanya jambo limesaidia maisha yao. Yule kijana naye kapata kazi yake. Njoo urejeshe kilichochukuliwa, hata kama unahisi hisi hauko vibaya. Wallah wa billah, 771 hiyo namba, alama ya kujumlisha 255 658 914 771, piga namba hiyo, au hiyo alama ya kujumlisha 255 7 7 4 0 4 5 80 40 54 kama sikosei mwisho. Njoo tumuombe Allah tabaraka wa taala. Dawa hizi ni suruhisho, ziko chache. Angalia komenti za watu wanazo komenti, angalia watu walivyo wengi, ziwai, kwa sababu hizi dawa ni dawa zinazotengenezwa kwa hali ngumu sana, na pisi hizi zikiisha kupatikana zingine itakuwa ni aghrabu sana. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao wanatamani kufika moja kwa moja, unaweza kuwa unapiga simu labda zinakuwa zina tabu kidogo katika kupokelewa, ni kwa sababu ya wingi wa watu wanaopiga simu inshallah, na wale ambao waliokwisha kufanikiwa ambao wanakuja kwetu kutoa shukurani. Sasa wewe hapo ingia katika Borti, alafu Borti kwa kuandika Serenity Daycare ambayo iko Kigamboni. Kwa hiyo bodaboda atakuleta mpaka katika shule hiyo. Ukishafika katika shule hiyo utaiweka mkono wako wa kulia, kisha utakuja kama ambavyo picha yetu hapo inavyokuelekeza. Utapita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kama sikosei, ambayo ya tatu ina kama kijiduka lakini haijafunguliwa. Geti la nne ambalo litakuwa ni geti jeusi. Humo ndo utaingia ndani na utakutana na mimi moja kwa moja, Serenity Daycare. Lakini pia vile vile hapo ndugu yetu ataliandika kwa ufasaha jina hili ambao litakuleta mpaka hapa nyumbani. Kwa hata kama utakuwa umepiga simu ukaona labda simu hazipokelewi, usikate tamaa, wewe toka moja kwa moja. Lugha ya kuonana ni bora zaidi kuliko ya simu, lakini kwa wale ambao watakaokuwa wanaweza kupiga simu ni jambo zuri zaidi. Piga simu yako na insha Allah utapokelewa, na tutafanya jitihada hizo kuwapokeleni, na japokuwa tunafanya jitihada watu ni wengi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini dawa zetu pia mtazikuta ziko dawa chache kabisa, ni dawa ambazo zinafanya mukhalafa katika hali ya namna yote na kurejesha kuwa na nguvu. Lakini njoo tuonane, kama kutakuwa kuna ya ziada tutakuelekeza insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini darasa linalokuja tutatangaza kila Jumapili, tutakuwa tuna dua maalum, dua kubwa ambayo itakusanya maelfu ya watu watakusanyika kwa ajili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, na wewe usikose kama ambavyo tumeeleza katika klipu hiyo iliyokwisha kupita. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.